Karibu sana mtazamaji wa Pesa Mbili TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Hii ni baada ya kuwa sintofahamu ya muda zaidi ya wiki 3 ambapo ilitokana na Rais John Pombe Magufuli kutoonekana hadharani, hali ambayo ilipelekea sintofahamu, watu wengi kutokujiuliza au kujiuliza kuwa ni wapi atakuwepo rais huyu. Baadhi ya watu waliweza kusema kwamba ni mgonjwa sana na amekimbizwa India baada ya kupitia Kenya mpaka India. Wengine wakasema yupo mapumzikoni, lakini watu wengi sana wakawa na habari za hapa na pale zisizokuwa rasmi. Ikumbuke kwamba Rais Magufuli alikuwa akihudhuria ibada mbalimbali makanisani na kusihi watu washikamane na waendelee kuchapa kazi kama ilivyokuwa sera ya nchi, na wakati wake akizungumzia kuchapa kazi na si maneno maneno. Watu wengi walikuwa wakibeza na wakiona kwamba Rais Magufuli hafanyi vile ambavyo inatakiwa, kwa maana ya kwamba dunia nzima inaogopa gonjwa la corona COVID-19. Lakini baada ya kutokuwa kuonekana kwa muda kadhaa, habari zilizokuwa zikienea chini ya kapeti ni kwamba yamkini Rais Magufuli ametuacha, na hatimaye siku ya leo zimetangazwa taarifa na makamu wa rais wa kwanza Samia Suluhu Hassan kupitia Tanzania Broadcast Corporation TBC1 na kuweza kuujuza umma au kuujuza Afrika, Tanzania na dunia nzima kwamba jemedari mwamba wa Tanzania Rais John Pombe Magufuli hatupo naye tena. Mungu amlaze mahala pema peponi. Amen.